Naam, karibu mtazamaji wa KM Online TV, vile vile TV yako ya kuishi bila ya VVU inawezekana, ambayo yake T.R.Msigwa wa 4A9. Huyu ni mvumbuzi wa dawa hii ambaye ama kwa hakika imeweza kusaidia watu wengi. Ni mtafiti na mvumbuzi wa dawa hii ya 4A9. Sasa leo tupo hapa na eneo ambalo tulipokuwepo si kwingine ni mkoa wa Kilimanjaro. Tupo katika jiji hili la Moshi, maeneo haya ya Soweto, hapa Moshi mjini. Na kuja hapa kwa lengo moja tu, kukupa taarifa njema wewe mtazamaji wa KM Online TV, vile vile na kuishi bila VVU inawezekana yake T.R.Msigwa ambaye ni mvumbuzi wa dawa hii ya 4A9. Huyu ni mtafiti pamoja na ni mvumbuzi, na lengo kuu kukuonyesha basi maajabu ya dawa hii yale ilivyoweza kuwasaidia wanadamu, kuwasaidia jamii mbalimbali kutokana na kazi yake katika kutibu, vile vile kuondoa tatizo la na kuweka sawa afya ya mtu katika matumizi, baada ya matumizi ya dawa hii ya 4A9. Ndio lengo kubwa. Mimi naitwa Salumu Mkambala, nikukaribishe sana katika mahojiano haya maalum hapa katika jiji hili la Moshi, maeneo hapa ya Soweto, na tutakutana na mwenyeji wetu ambaye yeye baada ya kupata taarifa kubwa na njema kuhusiana na mgonjwa wake, basi na kutumia dawa hii ya 4A9 na kupata ile nafuu na kuondolewa tatizo kubwa la gharama kubwa za kuweza kuondoa ile tatizo la afya kwa mama yake mzazi. Basi ndio maana si tukapata wasaa huu wa kuja hapa jijini mkoani Kilimanjaro katika jiji la Moshi kuhakikisha kwamba taarifa hii wewe mtazamaji unaipata vile vilivyo. Ni simulizi nzuri. Wewe ukae hapo hapo uone maajabu yalivyotokea ya dawa hii, kiasi kwamba unaweza ukasisimka mwili wako, vinyweleo vikasimama kuona kwamba hivi inawezekana jamii hii ambayo yenye kipato cha kawaida kuondoa gharama kubwa sana walizokuwa nazo na kuondoa uwezekano wa kuingia kwenye tatizo kubwa la kupelekea umasikini katika kuhakikisha kuwa wanamuokoa mama yao. Lakini sasa kupitia 4A9 imewezekana. Karibu sana. Lakini hapa ninaye Bi Glory Kaaya. Bi Glory Kaaya, yeye ni mama, ni mtoto wa Clementina Kaaya ambaye yeye ni mama yake mzazi kabisa, si ndio?
Ndio, ndio.
Na kwa sababu hiyo ana historia nzuri na ndefu kuhusiana na hali aliyokuwa nayo mama yake mzazi ambaye bila shaka baadaye utatupeleka.
Kabisa, kabisa.
Unaishi naye hapa hapa.
Naishi naye hapa nyumbani, tunamuuguza yuko hapa. Eh.
Basi kwa faida tu yanayotazama, basi ni vyema wakapata kujua huyu Clementina Kaaya ni nani kwako hasa, na ukatupa historia fupi ya namna alivyoweza kupata hilo tatizo lake la kiafya na baadaye ile changamoto ambayo moja ambayo ilikuwa ni nzito kuondoka,
Mm. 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 Mm.
na kwa nini ilikuwa hivyo, sio?
Sawa, sawa sawa.
Haya, karibu sana Bi Glory.
Okay. Kama ulivyosema ndugu mwandishi, Clementina ni mamangu mzazi, na tumemuuguza kwa muda mrefu kidogo, kama miezi miwili sasa inaenda. Mamangu mimi tatizo kubwa ambalo limekuwa likimsumbua sana tangu niko mdogo ni sukari. Mamangu amekuwa na sukari kama miaka 30 sasa. Sasa ile sukari ikaenda ikamletea changamoto ya kupata kidonda kwenye kidole bila yeye kufahamu, kwa sababu kidole mguu kishakuwa na ganzi. Sasa baadaye ile ganzi ikamfanya kile kidole kilivyoumia, aliumia kidole kikubwa cha mguu. Kile kidole kikawa kimeharibika bila yeye kufahamu, kwa sababu ya ule mguu hamna mawasiliano na sehemu nyingine.
Kwenye kliniki ile wakamwambia, sasa sisi inabidi kuondoe hichi kidole. Kweli wakafanikiwa, akawa anaendelea kidogo nafuu, kidogo tena akapata tatizo la kidole cha pili, cha tatu, naye ikawa hivyo hivyo. Sasa kwenye kukaa pale hospitali karibia wiki 3, ikafika sehemu sasa wamruhusu aende nyumbani. Ameruhusiwa kama siku ya Jumanne, nakumbuka ilikuwa kwenye tarehe 11 au 12 mwezi wa 3 kwenda nyumbani. Ameshinda nyumbani siku moja tu ya tarehe 13. Tarehe 14 asubuhi mama pressure ikalipuka sana, yani na sukari ikashuka sana, na huwa na sukari ya kupanda, lakini sukari ilishuka ghafla ikafika mpaka 3. Sasa wakati ule ikabidi wampeleke hospitali ya karibu pale waliokuwa naye nyumbani kwa wakati huo, kwa sababu wengine hatukuwepo. Wakashauri kwamba huyu inafaa tumpeleke hospitali kubwa kama hospitali za rufaa. Kwa hiyo tuka opt kwamba haende KCMC kwa sababu alikuwa hayuko conscious, yani alikuwa hajitambui.
Mm-hmm. Mm.
Sasa tulipomfikisha pale, huduma ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kupandisha ile sukari, walichokifanya cha kwanza kabla ya kipimo chochote. Kwa sababu watu wa kwanza waliuliza ni ana sukari, ndio wakampima, na kule alikotoka tayari walishaeleza kwenye karatasi yao kwamba sukari iko 3. Kwa hiyo walichokifanya wao wakaendelea kupandisha ile sukari, wamepandisha ile sukari. Baadaye wakampa na dawa za kuzuia damu kuganda kwa sababu alikuwa tayari pressure iko juu sana. Ndani ya masaa 4 hivi akawa ameshaamka na fahamu zinaanza kurejea taratibu.
Mm.
Sasa baada ya pale ndo vipimo vikaanza kujua sasa undani na matatizo mengine ambayo anayo, kwa sababu tayari mguu ushaharibika, na wakataka kujua kwamba maana kuna vipimo lazima kama mgonjwa wa sukari wa muda mrefu afanyiwe.
Aha.
Kipimo cha kwanza wakatuambia sisi tuwafanyie kipimo cha figo, kwa sababu mtu aliyetumia dawa kwa muda mrefu za sukari, possibility, yani uwezekano wa kuharibu figo ni mkubwa.
Ni kweli wanasema hivyo.
Ni mkubwa. Kwa hiyo akasema hapa lazima tumwangalie kwamba vipi hii sukari yake na figo iko kwenye stage gani, na mambo mengine ya moyo, vipimo vingi.
Mm. Kabisa.
Okay, sasa tatizo likaja pale, wakasema figo, baada ya majibu kutoka.
Mm.
Ushaelewa?
Mm-hmm. Yaani kama ana tatizo la figo na sukari pia.
Wakasema wakasema sasa sukari na ile sukari, wakasema walipotuambia ana shida ya figo, wakatuambia obvious huyu ana sukari muda mrefu, zile dawa za sukari zinaua figo kwa sababu amekula muda mrefu na dawa anazotumia kila siku kwa miaka 30.
Mm. Mara nyingi sukari wanasema.
Kumbuka anatumia dawa miaka 30.
Alikuwa na sukari miaka 30. Mm.
Basi
Na wakasema iko katika hatua ipi figo?
wakampima wakasema hii figo yake iko stage 4. Yani kuna stage 1, wana stage 2, 3, 4, 5. Yeye iko stage 4.
Maanake ilikuwa bado stage ya mwisho ya ambayo ni 5, ya 5 hiyo.
Ni 5.
Iwe haifai kabisa.
Yani kabisa.
Mm.
Basi wakasema sasa hapa tunafanyaje? Tayari figo zimeshaharibika na nini. Wakasema hapa kuna vipimo tulitaka tumfanyie kwa ajili ya mguu, lakini itabidi tusitishe. Na hapo kumbuka alishatuandikia kipimo cha kwenda kumulika mguu kwa ajili ya kuangalia ule mguu ulivyoharibika, kwanza umefikia stage gani, kwa sababu pale sana tunatibiwa na department nyingi. Kuna watu wa medical ambao wanaangalia sukari, wanaangalia pressure, wanaangalia nini, kuna watu wa upasuaji nao wanaangalia mguu.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu anakuja kuangalia sehemu yake. Watu wa upasuaji wakawa wameandika kipimo chao kwamba tunaomba tumfanyie kipimo fulani.
Mm. Kwa ilikuwa hawezi kufanyia upasuaji kwa sababu figo tayari zimeshaonekana zina tatizo.
Ehe. Lazi figo, ehe, ushaelewa. Kwa hiyo watu wa upasuaji walivyoandika kile kipimo, sisi tushaenda kukilipia. Tukarudi kule wakasema, kile kipimo umelipia lakini hatuwezi kufanya. Ushaelewa, hatuwezi kufanya kwa sababu figo ya mama, sio cha figo, cha mguu sasa hapo.
Nimekuwa. Kile kipimo cha figo. Cha mguu, sawa.
Yaani wameshachukua vipimo vingi. Kwa hiyo kila idara inaandika kipimo chake.
Mm.
Ushaelewa? Idara ya upasuaji wakasema sisi tunahitaji kufanyia CT scan and angiography, ni kipimo hicho.
Mm.
Alafu watu wa medical wakasema sisi tunataka tufanye figo, moyo na nini. Kwa hiyo majibu si lazima yaje kwa pamoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wa medical ndo waliwahi wakafanya kile kipimo cha moyo na figo.
Mm.
Kwa hiyo tulivyorudi wakasema kweli watu wa upasuaji waliandikia kipimo lakini hatuwezi kukifanya kwa sababu mama tu kwenye vipimo vyake hivi tunaona figo yake imeharibika.
Iko kipimo cha upasuaji hakifanyiki kwa sababu gani kilikuwa?
Figo zimeharibika, ziko stage 4.
Mm.
Dawa nahitaji dialysis. Wakasema mama hapa lazima asafishwe figo ndo tujue inakuwaje. Basi wakasema kwa tuendelee kwanza na matibabu ya sukari na pressure na mambo mengine, kama kuna madini yalikuwa juu sana ya mwilini kama potassium na nini. Wakasema sisi tunaendelea kwanza na haya, Wakati huo tuangalie swala la figo, lakini kwenye kipimo cha kuangalia mguu CT scan hatutafanya mpaka pale ambapo tutajua kwamba figo mmeanza dialysis au imekuwaje.
Mhm.
Basi tukaendelea na matibabu mengine, lakini katika harakati hizo tukapewa gharama kwamba dialysis inafanywa kwa gharama gani. Dialysis tukaambiwa ifanyika kwa 230,000 kwa mara moja, na kwa wiki inatoka mara tatu, ambapo ni 690,000 kwa wiki moja.
Mm.
Na ukishaanza kwa awamu moja, kwa sasa mara tatu 690,000.
230,000, au okay, sawa. 690,000, sawa. Hapo bado hakuna complications za madawa mengine.
Ah, no, hamna, hiyo ni dialysis tu.
Ni dialysis tu. Maana kwenye dialysis kuna
Achana na mambo mengine, achana na mguu, achana na nini, yani hiyo ni dialysis peke yake kusafisha figo.
Maana itazidi hapo sasa.
Ehe, itazidi. Sasa tukajadili kutokana na uwezo wetu kama familia, tukasema hii kiwango kikubwa sana, hizi gharama, na dialysis ukishaanza ni lifetime, ni mwendelezo, yani hatuwezi kuishia njiani.
Na kwa umri wake hawezi kubadilishiwa figo.
Hawezi kubadilishwa figo.
Umri umeenda.
Umri umeenda na matatizo mengine kama haya ya sukari.
Mm.
Basi tukakaa tukawaza, tukasema tufanyeje. Sasa tulishaona hii T.R.Msigwa kwenye mitandao, kwenye nani huko, kuna rafiki zetu ambao washatutambulisha huyu mtu anaweza kusaidia sukari ile mwanzo ambayo kwa tunaanza sasa kutafuta ufumbuzi, kwa sababu ili mguu ulivyoharibika tulianza na sisi kujiuliza tumsaidieje.
Mm. Kwa mkaanza kama familia kuhangaika mbadala, tiba nyingine mbadala.
Tumsaidieje nyingine mbadala. Sasa tukaja tukakutana na T.R.Msigwa kwenye hii channel yake na kwenye Facebook nadhani tulimuona, wakatuambia kwa nini tusijaribu hapa, kwani tusimtafute huyu mtu?
Mhm.
Hapo ndo tukamtafuta T.R.Msigwa baada ya kuambiwa sasa dialysis.
Kwenye
Tukasema kama ana dawa na anaongea na sukari na nini, tukamuuliza kama anaweza akatusaidia kwenye figo.
Mm.
Ushaelewa? Kwa tukampigia T.R.Msigwa uzuri.
Lengo lenu lilikuwa figo na sukari.
Lengo tu figo na sukari.
Mm.
Lakini kikubwa kilichokuwa kinatusumbua figo. Yaani ndio kero ilikuwa kubwa, kwa sababu unajua ile gharama kidogo kubwa.
Mm. Maka mnafikiria uko mtaanza kuwa masikini.
Ndio. Basi pale nakwambia ndo tukampigia Dokta Msigwa akapokea vizuri tu, na tukamweleza kwamba tuna mama yetu tuko naye hospitali, lakini hapa wameshauri tufanye dialysis.
Mm.
Na sisi uwezo wa dialysis kwa kweli hatuwezi. Hivi dokta, huna namna unaweza kutusaidia dawa labda ya kusaidia kuepuka hii dialysis? Akasema kwa kweli niko kwenye mfungo, huwa sifanyi kazi, lakini kwa sababu ni shida basi naomba nimnipe siku 3. Alafu nitafikiria cha kufanya.
Mm.
Haya, siku 3 zikapita, sisi tukamrudia tena, maana sisi tuna shida.
Mm.
Dokta, siku 3 zimepita, tunakuwa tunauliza vipi?
Mm.
Akasema sasa kuna dawa mimi nitawapatia.
Mm.
Na uzuri akasema mimi natoa sadaka, kwa sababu alikuwa ametangaza. Sasa baada ile akatangaza kwamba anatoa sadaka tu 4 nadhani au 5. Sikumbuki, cha Ramadhani.
Kipindi cha mwezi wa Ramadhani.
Akasema kwa akatuweka sisi kama sadaka.
Sehemu ya sadaka.
Akasema afu na wengine nadhani akawapa ofa ya kuuza ile kwamba atauza bei ndogo. Kwa hiyo sikunufaika kwa ile awamu ya kwanza, bure kabisa.
Kwa hiyo nyinyi mkapata bure. Nyinyi mkapata bure kwa sababu ya sadaka.
Basi zikaja tukampa mama, akatuelekeza tukampa kwa siku 3.
Mm. Mm.
Wakati tunaanza kumpa,
Sasa kwa sababu tu uzuri tunayo hapa. Kwa hiyo maanake dawa yenyewe ni hii. Hii hapa, hii hapa.
hii hapa ndio, hii hapa 4A9.
Ni fina.
Basi wakati sasa wakati tunaanza kumpa mama creatinine zake kwenye damu ambazo ndo zinasababisha hiyo figo kutaka kunani zilikuwa 311.
Mm. Mm. Hizo ambazo zinasema ziko juu
Figo inayoashiria kwamba figo imeharibika, ina tatizo.
ina tatizo.
Ilikuwa iko hapa.
Ambaye Hicho naona hiki ni kipimo cha KMC, sawa.
Sawa. Wakasema tuko 310
Kipimo hiki cha kwanza mchopimo ndio kaonesha kiko juu hilo tatizo la figo.
kiko juu, 311.
Hizo 311 ni nini?
Sasa ni creatinine, yani kwenye damu kwamba ikifika ina level yake inatakiwa kuwa normal ili kuashiria figo iko sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakasema normal creatinine ni 88 mpaka nadhani kuanzia 88 mpaka 60 na au 60 na mpaka 88. Sasa mama ziko 311. Kwa hiyo tukafanyaje? Tukampa kama Msigwa alivyoelekeza. Tumempa siku 3. Baada ya siku 3 tukaomba kipimo tena.
Yaani mmetumia siku tatu. Mmetumia siku tatu hii 4A9 kwa siku tatu tu.
A9. Only 3 days. Tukaomba kipimo.
Mhm.
Kipimo kikaja hizi mara tatu.
Siku tatu kutwa mara ngapi? Hakutwa mara tatu.
Asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo ile saa 12 kwenye chai tunampa. Saa 7 mchana, saa 12 jioni tunampa. Ushaelewa? Mara tatu kwa siku kwa siku tatu. Kashuka. Kafika 261 kutoka 300.
Iko wapi ya 261?
261 hii hapa. Hii hapa unaona eh? Hii ni creatinine 261.
261 sawa, inaonyesha.
Sawa eh? Na normal unaona hapa wanakuambia ni 44 mpaka 88.
88. Naona hapo.
Pale nilikosea, nilisema 60 ngapi mpaka 88, ni 44 mpaka 88 ndo mzima.
Hizo ndo mtu mzima sasa.
Okay, sasa tuka siku tatu zikafika 261 kutoka 311.
Baada ya kutumia siku tatu.
Akaomba tumueleze amekuwaje mgonjwa, tukamwambia. Basi tulivyomwambia,
Sasa hospitalini mnawaambiaje? Mlikuwa mnawaambiaje?
tunaomba tu kumfanyia kipimo kama tunaona kuna maendeleo. Yaani tunamwambia tu jamani, unajua mama yuko hapa na walitupa diet ya dialysis.
Ah, walikuwa ni diet. Kwa hiyo hospitali wakawa wanajua ni diet.
Kwamba tumpe chakula fulani, lakini sasa ile diet inatupa changamoto kidogo. Kwa sababu mama tukaambiwa kama mnampa mboga ya majani, kwanza wakatuomba mchicha tusimpe kabisa, maana una ile kijani kali. Wakasema kuna mboga zinaitwa Chinese, kama unazijua zinakuwa zimepauka, wakasema tumpe zile na tuzimwage pia maji.
Watu wa figo wanakula faini. Yaani mchuje.
Tuchuje. Na wakasema maharage lakini tuyamwage maji mara tatu. Nyama asinywe supu yoyote. Yaani supu asiguse kabisa, lakini nyama ale kidogo.
Tena wanapendaga ya kuku si.
Kuku, samaki. Basi tukaenda tukamwambia, jamani tushafanya hii diet, naomba hebu tuangalie kama kuna maendeleo yoyote.
Lakini nyinyi hivyo vitu mlikuwa hamumpi. Hiyo diet mlikuwa mmeifanya.
Tunampa sasa, tunaangalia sukari zaidi.
Ah, sukari ndio mlikuwa mnaogopa.
Kwa sababu kumbuka iko chini na saa ingine iko pale juu. Wakatuambia na figo inasababisha sukari saa ingine na shoot, haiwezi kuwa normal. Yaani wakasema mtu mgonjwa akishakuwa na shida ya figo, sukari yake kuwa stable, hata kama anatumia dawa ni ngumu. Ndio maana mama yetu alikuwa na sukari ya kupanda, lakini alipokuwa na shida ya figo sukari saa ingine inakuwa 3 na kati au kesho ukiamka 17 au 20.
Na changamoto diet ya figo, wanga.
Haikinzani, wanga upo.
Na
Wanakuambia umpe tambi, wanakuambia umpe tambi, wanakuambia umpe hiyo nyama tu, maharage kidogo, maziwa yenyewe wanakuambia umpe mililita 100 kwa siku, ambapo hata robo lita haijafika.
wanga unaongeza sukari. Sukari inapandisha.
Ndio, na mgonjwa wa sukari naye anahitajika kula virutubisho, yaani kwa umri wake pia kwanza anatakiwa kula virutubisho zaidi.
Mboga za majani kwa wingi.
Mboga, matunda, nini hivyo.
Sasa hawezi kula kwa sababu ya sukari.
Kwa sababu ya sukari. Basi ya figo.
No, kwa sababu ya figo.
Basi sasa tukaomba basi hebu jamani tucheki. Kwa hiyo tukacheki, akasema ziko 261 zimeshuka. Tukasema labda 4A9 inasaidia. Yaani hapo inawezekana tukaanza kuambiana, ile dawa itakuwa imemsaidia. Ngoja.
Kama familia sasa.
Tukamrudia Dr. Msigwa. Naambia dokta, sasa zimefika 261. Sawa, tukamwambia sasa dokta tunaomba kuagiza dawa nyingine. Tuone tena. Akasema okay, akatuma.
Hiyo sasa sio ya ofa sasa.
Sasa hapo tumeshaingia kwenye matibabu. Ile ofa yetu imeisha, tumeenda kwenye lakini alitupa discount kwa kweli kama sehemu ya sadaka yake na tunamshukuru sana. Basi tukatuma tulichotakiwa kutuma na yeye akatuagizia dawa. Tumeagiziwa dawa, akatumia tena siku tatu. Yeye akawa anasema tumieni siku tatu tu kwanza tupate kujua. Siku ya tatu tumetumia, sasa imeshakuwa siku 6.
Baada
176 kutoka 261.
ikashuka tena.
Ikashuka mpaka 88.
Ambayo normal ni ile ile 44 mpaka 88.
Haya, imefika 176 tukaenda tukamrudia.
Hospitali hapo wanasemaje? Wanajua bado amwambii.
Inashuka.
Hamjiambii kama mnatumia hapo.
No. Basi baada ya pale tukaendelea, tukamwagiza tena akatupa mara ya tatu sasa. Kwa hiyo jumla itakuwa ametumia siku 9. Ushaelewa maana ni mara tatu tatu. Akatuagizia. Tukampa mama. Tumempatia mama dawa imemsaidia. Ametumia hizo siku tatu, tukadelay tena kwa sababu kuna sikukuu hapo mbele. Kwa kuna sikukuu ya Idi. Kwa hiyo hospitali kidogo hatukuweza kufanya ndani ya zile siku tatu, lakini tukapisha kama siku 5. Siku ya 5 tumekuja kufanya vipimo ambacho ndio kipimo cha mwisho. Creatinine za mama ziko 83.
Ambazo normal inasemaje?
Ni 44 hii hapa kama kawaida zote zinaeleza ni 44 mpaka 88.
Alafu yenyewe iko 83.
3.
Maana haijafika 88, maana iko kwenye ring ya normal.
Ehe, range is normal.
Baada ya kutumia mara siku tatu ile 4A9 dawa hii.
4A9. Kwa sasa 4A9 mama kama amekunywa total jumla siku 9.
Siku 9.
Sasa zile creatinine zikashuka kutoka 311 mpaka 88.
Na vipimo vinaonyesha hivi hapa.
Vinaonyesha vyote hivi hapa, nitawapa tu pia kwa ajili ya kuona mpaka
Vyote vyote. Utatupa hii. Mtazamaji, hivi vipimo bila shaka kwenye runinga yako unaviona ni vyenyewe kutoka hospitali ya KCMC, ambayo hii ni hospitali kama ilivyokuwa ya rufaa nyingine, kama ilivyokuwa Muhimbili na nyingine kubwa hapa katika mkoa wa Kilimanjaro ilipo. Kutokana na uboreshaji wa vipimo na vifaa vilivyokuwepo ni sawa na hospitali nyingine yote kubwa kama za rufaa ya Mwanza, Bugando na hii ya Muhimbili zinafanana hivyo. Kwa hiyo vipimo vyake ni tunasema ni vinakubalika kokote kutokana na standard ya maabara yao na ithibati iliyopewa ya kimataifa. Kwa hiyo ni vipimo dhahiri shairi vitaonyeshwa kwenye runinga bila shaka hapo kupitia KM Online TV pamoja na kuishi bila VVU inaonekana ya T.R.Msigwa, channel yake TV yake online unaviona. Na uzuri kwamba tupo eneo hili la nyumbani kwa Bi Glory Kaaya ambaye hapa hapa anaishi na mgonjwa mwenyewe ambaye ni mama yake, anamuuguza hapa hapa, yupo hapa hapa na taratibu zote anazofuatilia kliniki yake hospitalini, akiwa hapa hapa anaishi. Pia tutamuona, tutamsalimia pia, utaweza kumuona, ingawa tutakaongea naye sana kwa sababu kiasi kubwa mwanaye ameshaelezea matatizo yote, historia fupi hiyo ya hali yake ya kiugonjwa mpaka sasa alipofikia. Sasa hospitali wakasemaje?
Hospitali mara ya mwisho sasa, unakumbuka pale mwanzo nilikwambia kwamba kuna kipimo alisema hatuwezi kufanya kutokana na ile hali ya figo, ile waliosema kwamba lazima afanye dialysis.
Ndio.
Yani tena wakatuelekeza kabisa kwamba mtamuingiza kwenye kipimo, mkimtoa tu mnaingiza kwenye dialysis, kwa sababu hiyo dawa atakuwa mchoma ni kali na inatakiwa itolewe. Ushaelewa? Sasa tumekaa ile majibu yalivyotoka ya creatinine ya mwisho ambayo ni 83, wakasema sasa tuko huru kufanya kile kipimo. Mama figo zake zimeshakaa sawa na hahitaji dialysis, kwa hiyo tutamfanyia kile kipimo na ile dawa tutamchoma. Ehe. Basi tukamuuliza daktari, sasa hapa kama figo zimeshakaa nomo, una uhakika hiyo dawa labda haitamletea madhara tena? Akasema no, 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 yani creatinine nomo ni 44 mpaka 88. Mama yuko 83, ziko nomo kabisa na wala hakuna cha dialysis, hakuna chochote. Kwa hiyo sasa tuko kwenye mahangaiko ya kufanya kile kipimo bila ya kufikiria dialysis, bila nini. Kwa hiyo tatizo kubwa tumeshaliondoa ambalo sisi ilikuwa kwetu ni mwiba, kwa sababu walao sukari na nini ni kitu ambacho kiko control. Na by the way, tangu ametumia E4A9, hapo nilikuwa sijasema, tangu ametumia E4A9 hajala dawa ya sukari. Hata leo nimempima asubuhi 6.1, maana kila akiamka asubuhi lazima nimpime. Tangu amekula 4A9 hatujampa dawa ya sukari hata siku moja. Akiamka 8 7 6 8 7 6 5 amemaliza. Ile kupanda tena juu au kushuka kabisa hatujaiona. Kwa nadhani pia hayo ni hii dawa ya 4A9 imesaidia pia kwenye hapo controlling ya sukari, kwa sababu tayari imeshazileka zile figo sawa, na wao walituelekeza wakasema figo zikiwa mbovu sukari huwa haikai stable. Kwa hiyo obvious ni 4A9 imesaidia kwa sababu imeweka figo sawa na sukari nayo.
Imekaa sawa. Na kwa sababu mlikuwa mnafanya diet kwa ajili
Ehe, tunacho figo ya sukari, sorry, ya sukari.
ya sukari.
Na bado anaendelea tu kuzingatia ulaji mzuri, pamoja na kwamba mwanzo alikuwa anatumia ulaji mzuri tu, lakini alikuwa anatumia vidonge. Kwa sababu anaweza kaamka sukari kwa 14, 15, hapo lazima ameze dawa siku hiyo ili kuirudisha lao 9, 8, 7 hapo. Lakini sasa hivi kuna siku anampa pilau, namuibia kidogo.
Anakula na vyakula vya kawaida?
Kuna siku Jumapili, kama Jumapili iliyopita nilimpa pilau.
Oh.
Juzi tumeamka sukari iko 5, nikampa mkate mweupe.
Yeye anasemaje kurudi katika maisha yake ya kawaida?
Kwanza hajazoea. Yaani anaona ajabu. Hivi tu mdomo wangu hujazoea kabisa. Yaani mdomo hujazoea kabisa. Mdomo hujazoea kabisa. Yaani hivi sio vitu vyangu. Lakini naambia, so kama tumeamka sukari iko 5, Tunakupa mkate kidogo ili ikae hata 7. Maana unajua nayo ikishuka tena ikifika 4 itakuwa ni mambo mengine na umri.
Na umri
Kwa hiyo nikimwambia tunakupa kidogo walai ikae hivyo ana hivyo.
Mm. Sasa
Sasa na okay, nikurudishe nyuma kidogo Salum.
Mm.
Wakati tuko hospitali sasa, ile sisi hatujagundua hapo ni figo. Sasa baada ya kuja kwenye kipimo kikubwa kuonyesha ni figo, ndo tulijua sababu ya hiyo situation iliyotokea hospitali ya kwanza.
Mm.
Kuna siku mama alikaa hospitali hajapata mkojo siku 3.
Mm.
Yaani tukasema, lakini kwa kuna joto, tukaanza unajua mgonjwa akishapata shida mnaanza kutiana moyo.
Mm.
Nasema, au huyu au huyu joto labda ana sweti sana ndio maana lakini tukajiuliza siku 3 hata kama ni kusweti.
Mm. Mm.
Sasa pale madaktari walichokuwa wanamsaidia wakatuambia kwanza, siku ya kwanza wakatuambia tumpe maji lita 4. Tukajitahidi, mama akanywa maji lita 4, anasema tu tumbo zinajaa.
Bado hajagundua figo.
Hujagundua hapo ni ile hospitali ya kwanza kabla tujaandikiwa rufaa tuje KCMC.
Mm.
Tumbo zinajaa. Sasa tumeshampa maji lita 4 bado. Yule dokta naye kuna vidonge alimpa bado.
Mm.
Anasema yani nausikia kwa mbali sana. Yani nausikia kama ninahitaji kuhisi mkojo lakini bado siusikii.
Mm.
Wakampa na drip na nini. Siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu alipata mkojo. Yani hebu hiyo chupa, unaona chupa haijai.
Mm. Yaani alipata kiduchu. Mm. Mm.
Kidogo, kidogo sana.
Mm. Na kanywa lita 5 na maji.
5 na siku ya kwanza, ya pili nao wakatuambia tuendelee kumpa maji.
Mm.
Sasa ile hali ndio imekuja kutudhihirisha tulipofanya kipimo cha figo kwamba kweli figo zake zilikuwa kwenye hatari kubwa.
Mm, kubwa.
Hatari kubwa. Kwa hiyo lakini sasa hivi hapati mkojo normal hata mara 3 4 kwa siku.
Mm. Kwa sasa kutumia dawa ya 4A9 ya T.R.Msigwa baada ya kupata taarifa mtandaoni huko na nyie mkapata imani hiyo na mkajaribu vizuri mkapewa pia na ofa na hali mmeiona dhahiri shairi kwamba mgonjwa anaendelea vizuri. Nyie kwa Watanzania sasa unawaambiaje?
Kwa kweli Salum, mimi kwanza tunamshukuru Dr. Msigwa na tunamwombea Mungu amweke, amsaidie kwa hizi anazozifanya. Hiki alichokutusaidia sisi, si kila neno mtu anaweza akaelewa lina uzito gani, lakini sisi hatuna neno kubwa la kumwambia.
Mm. Mm.
Tunamshukuru sana. Yaani kama familia ametusaidia kitu kikubwa sana na hatuwezi kusahau kwenye maisha yetu.
Kawaondoa kuingia kwenye maskini.
Yaani kutuondoa sisi kuingia kwenye maskini, maana tungeuza kila kitu na bado kisingetosha.
Mm.
Maana sasa utauza labda milioni 40, 50, 60, 70 zitaisha.
Mm.
Mgonjwa yupo utaishia wapi?
Mm. Mm.
Na mgonjwa mwisho wa siku atakuja kukosa kufanya.
Atakuja kufa. Mm.
Kwa hiyo sisi ametusaidia kitu kikubwa sana. Lakini mi kuongea hapa ni shahidi na vipimo vipo vya hospitali tena kubwa tu
Mm. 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 Hospitali ya rufaa hii KMC.
ya rufaa. Mi nawashauri watu wa Tanzania wenzangu, hii dawa inasaidia.
Mm.
Sio inasaidia, inaondoa tatizo la figo kama ilivyomwondolea mamangu. Mimi mamangu figo ziko normal, hakuna cha dialysis. Na kwa yeyote ambaye anahisi kama ana sita, nashukuru kwamba mtaonyesha na vipimo.
Mm.
Nitavionyesha kabisa trench ya kwanza ilivyokuwa 300 mpaka zimefika 83. Hakuna dawa yoyote tuliotumia zaidi ya 4A9. Kwa mimi nawasihi wa Tanzania wenzangu, tumieni 4A9 kwa changamoto yoyote ya figo ndani ya muda mfupi, na majibu sio muda mrefu.
Mm.
Tumepata majibu ndani ya siku 9. Siku 9 tumeshapata majibu. Kwa hiyo sio hata kusema labda ni swala la muda mrefu. Ndani ya siku 9 tumepata majibu ambao pengine tungefanya dialysis miaka.
Mm. Mm. Kwa maana hiyo unaendelea kutumia au mpaka uangalie tatizo tena?
Kutumia sasa tulimuuliza daktari kwa sababu sasa kama ni dawa imemsaidia, tukamuuliza inaweza kaendelea, kusema yeye ni kirutubisho. Anaweza mama akatumia tu hata mara moja kwa siku kwa ajili ana hiyo sukari na kidonda tayari mguuni, akasema itamkausha, na kweli kidonda kinaendelea vizuri.
Oh, kwa anatumia kama chakula.
Kama chakula, yani fueni kama chakula.
Yaani anatumia 4A9 kama chakula. Eh.
Sasa yani ile alivyokuwa anatumia mara 3 amemuondoa, ambaye atumie mara moja tu kama chakula kwa ajili ya kumsaidia na yeye mwenyewe kinga yake kuwa sawa, tayari ni mzee na tayari maradhi alishamwingia hivyo, kwa hiyo ile kuweka tu kinga ya mwili ikae vizuri.
Mm. Mm. Unahisi ana umri gani mama?
Mamangu sio nahisi, mamangu ana miaka 65.
65. Oh, okay. Wewe ni mtoto wangapi?
Sio mi mtoto wa 4.
Mm. Mko wangapi jumla?
Na tuko watano.
Mm.
Tuko watano.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye umri wake huo na maradhi tayari ashakuwa ni mtu wa sukari miaka mingi.
Mm.
Yaani nadhani alipata sukari miaka na umri wa miaka 30 au 30 na kitu.
Mm.
Kwa hiyo mpaka Anafikia hapa imekuwa ni kwa kudra za Mungu tu.
Mm.
Kwa sababu unajua ukiwa na sukari tena kuna masharti mengi, kuna dawa kila siku kutumia, kuna challenge nyingi. Na afya ilivyofika kuzorota hivi, ina maana anavyoendelea kutumia hii tunaamini kwamba itamsaidia kuwa tena stable.
Haya, mimi nikushukuru sana, lakini bila shaka tutamwona mama.
Mtamwona msalimie walau.
Tutamwona tumsalimie. Sawa. Haya, mtazamaji wa KM Online pamoja na kuishi bila VVU inawezekana yake T.R.Msigwa ambaye ni mtafiti na mvumbuzi wa dawa ya maajabu kabisa yenye kuleta maajabu ya 4A9, Dr. Msigwa, na mtafiti na mvumbuzi vile vile wa dawa hii muhimu ambayo imeweza kusikia maajabu yake. Basi tunaendelea, lakini ningependa tu tumsalimie mgonjwa kidogo ili nawe pia mtazamaji uweze kumuona. Basi ili tuhitimishe mahojiano yetu ya hapa mkoani Kilimanjaro katika jiji hili la Moshi, hapa Soweto. Tupo Soweto hapa. Asante. Nafikiri kubwa.
Asante.
Unaendeleaje sasa?
Naendelea vizuri. Kwa kweli dawa nimekunywa, imenisaidia. Kweli nimekunywa mara tatu, figo zilikuwa zimekataa. Lakini niliporudi wameniambia naendelea vizuri.
Na wewe wakati una changamoto hii na kuhangaika huko kwa ajili ya matibabu haya ambayo umepitia, labda unaweza ukawapa tu kuwaambia kwamba hali yako ilikuwaje mwanzo na sasa ikoje, unajisikiaje?
Kwa kweli ilikuwa mbaya hali yangu, maana nilikuwa nakojoa siwezi, mkojo hautoki. Kwa hiyo napata shida nikinywa maji tumbo zinajaa, hayaendi. Basi nikawa nahangaika hadi nilipopata hiyo dawa. Nilipopata hiyo dawa sasa ndio nikaanza kupata mkojo kidogo kidogo, sasa hivi nakojoa vizuri. Na nilipopimwa wameona kwamba figo zinafanya kazi.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunavyozungumza, kuna dawa nyingine labda za hospitalini na unaendelea kutumia ama umeacha unatumia 4A9 pekee ya T.R.Msigwa?
Situmii dawa za hospitalini, natumia hii.
Na hospitali kwenye kliniki wanajua hili?
Hapana, sikuwaambia hili. Hapana. Ni kwamba tu nilikaa nikastopisha, maana hamna dawa yoyote walionipa ya figo. Walikuwa wamepanga kwamba watanifanyia kusiosha kwa wiki 2. Kwa maana hiyo hawakuniosha tena. Sasa nilivyotumia dawa, nilivyoenda kliniki wakapima wakasema figo hazina shida.
Sasa wao hawakuuliza kwa nini imekuwa hivyo?
Hawakuniuliza. Hapana.
Na wewe ukupenda kuwapa siri hiyo?
Sikuwaambia. Maana niliona nikiwaambia wataona anatumia dawa nyingine huku anakuja hospitalini, sasa tunashindwa kumuelewa. Nikaona tu nipotezee.
Na umeendelea kuwa na nafuu.
Na niko vizuri kwa kweli.
Na hiyo sukari sasa inaendeleaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu imeshuka. Situmii dawa, lakini sasa hivi napima iko 5.6. Kwa hiyo imesimama hapo.
Na ulikuwa unatakiwa pia ufanyiwe upasuaji.
Nilikuwa wanifanyie upasuaji lakini Mungu akasaidia. Nilipokunywa hii dawa ikanisaidia, kwa hiyo upasuaji hamna tena.
Mara nyingine kwenda kliniki unaenda lini?
Wiki ijayo.
Ambayo sasa unaweza kuangalia vyote, vitu vyote.
Wiki ijayo ndo naenda.
Daktari wako pale KCMC anaitwa nani?
Martha. Martha.
Anaitwa Marta.
Na lightness.
Marta?
Ule mwingine sikumbuki jina lake, ni Lightness.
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 Pale KCMC.
Ndio.
Sawa mama, mimi nikutakie ugue pole.
Asante. Namshukuru Mungu kwa kweli. Mungu awabariki.
Na unawaambiaje sasa kwa ushuhuda huu wa Tanzania wote?
Kweli namshukuru Mungu na waombea waendelee kutupambania, tumepona kwa kweli. Na watu wengine waendelee kutumia hii dawa, waendelee kupona.
Asante sana. Ni Bi Clementina Kaaya ambaye kama mlivyomsikia yeye ndo mgonjwa wetu tunasema, au ndio mwenye changamoto ya maradhi hayo ambayo kwa pamoja sukari na changamoto pia ikaja kutokea baadaye ya tatizo la figo, na kama mlivyomsikia kuanzia mwanaye Bi Glory ameweza kuzungumzia historia fupi ya ugonjwa wake na maradhi, kwa sababu yeye hapa ndiyo anayemuuguza, yuko nyumbani kwake, na 4A9 ndio imeweza kutatua changamoto hizo, na bado kwa hali aliyokuwa nayo anaonekana yuko njema, buheri wa afya. Sasa tunasubiri huenda kwa sababu kliniki anaendelea nayo, wanaweza wakamwambia basi endelea na maisha yako. La hasha, sio ndio nia yetu hii, tunataka arudi kwenye maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo pilau unarudi unakula kama kawaida?
Pilau nakula kidogo.
Pilau. Mwanzo ulikuwa uli
Miaka 30 silagi.
ujala pilau,
Lakini siku hii nimekula.
umekula pilau siku hii ilikuwa njema kwako, umekula pilau na vyakula vingine kama vipi?
Ndionja. Nimekula. Kabisa. Ndizi nilikuwa nimenyimwa kabisa nisiguse. Mboga za majani nikanyimwa. Nimenyimwa tu vitu vitu. Lakini sasa hivi nakula vyakula vyote. Na nalala napata usingizi, sipati tena mahangaiko.
Amina. Jamani, hayo ndio maajabu ya 4A9 yake T.R.Msigwa. Na yeye ni mtafiti na mvumbuzi wa dawa hii. Cha kufanya, fuatilia matangazo haya na kwenye TV yake online T.R.Msigwa, kuishi bila VVU inawezekana, lakini vile vile fuatilia KM Online TV ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kijamii, za Watanzania kwa mbalimbali, za kisiasa vile vile, michezo, burudani. KM Online TV itakupasha haya yote, lakini bila kusahau TR Msigwa, kuishi bila VVU inawezekana. Hii ni TV online yake ambayo kule taarifa mbalimbali kuhusiana na dawa yake 4A9 utapata ushuhuda mbalimbali, huku ukiingia utapata katika mitandao yake ya kijamii. Anayo TikTok T.R.Msigwa, anayo Instagram, nayo YouTube, Facebook vile vile, na mawasiliano yake utayapata hapo kupitia T.R.Msigwa. Nikushukuru kwa leo kutoka hapa katika jiji hili la Moshi mkoani Kilimanjaro. Nilikuwa nikizungumza na Bi Glory Kaaya ambaye ni mtoto wa Clementina Kaaya. Yeye alikuwa na changamoto hiyo ya sukari, baadaye ikaja kuwa figo, na sasa hivi hali yake kama mlivyomsikia kwa ushuhuda wake anaendelea vyema. Haya, mimi sina la ziada. Naitwa Salumu Mkambala. Hadi wakati mwingine tutakuletea taarifa njema kupitia mitandao hii ya kijamii TV Online, ili uweze kupata taarifa hizi muhimu za kukusaidia vile vile. Asante.